Unanunua ugomvi wa mke mwenza wa mtu, una majumba yanaburuta mpaka chini, lakini ukisikia fulani ana mke mwenzio utaenda kumuuliza mumeo alioa wapi, mtaa gani, Mrangi, jiandae. Una shekhe wewe kukusomea, njoo mimi basi nitakupa maji usomewe. Manake wale wabaya wale yule Pemba, Pemba gani? Wewe nani? Wewe una elimu ya ghaibu? Tunaburuta majuba, ukeweza hatutaki. Chagua mawili, ama zake ama zangu. Chagua. Mimi mwangu siwezi. Mimi yani bora kaa na yeye, mimi natoka. Mume ushatoka naye mbali, umemkuta ana kishati kimoja kimembana, mmeuza matofaa, mmeuza nazi, mmeuza karanga, mmeuza nini. Mwenyezi Mungu kawafungulia. Wenzetu wameumbwa na matamanio. Mke wangu basi, nimetoka. Unafikiri atakubali akakae na yule ambaye amemuoa akuache wewe? Anajua mke ana radhi. Anajua kama mke ana radhi. Mume wangu, mke wangu basi. Atatafuta danga lake, maneno ya kwetu, alipange pale, awe anapita mchana mchana, anadokoa dokoa, anakula pale, anarudi huku. Sasa una hiari ubebe dhambi ile, kisa siwezi stress. Sasa dhambi ile ambayo mbele ya Mwenyezi Mungu naenda kusimamishwa nayo, na hii stress unayokataa duniani bora nini? Wenzetu wameumbwa hawastahimili, ndio maana wakaambiwa oweni katika mnaowapenda, wawili, watatu, wanne, wameanziwa na wawili. Ngumu kumeza lakini tamu kula. Ndo yako hiyo. Wewe si khalifa. Ulifikiri mtihani huu atakuja kupewa kuku?